Mtu mpya katika Kristo. Mtu mpya katika Kristo. Mtu mpya katika Kristo. Andiko letu la msingi linatoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Mama, naomba ninapotaja wewe unasoma, sio kuandika tena. Ukitaka kuandika nitakupa notebook yangu uandike.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Na
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Bwana Yesu apewe sifa. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamefanyaje? Yamepita, na tazama yamekuwa mapya. Ya kale yanapopita hayawezi kupita kama hujaona mambo mapya. Lazima uhakikishe ya kale yanapopita unaona mambo mapya. Lazima uone kabisa mambo yamekuwa mapya. Kama kwenye maisha yako mambo yatakuwa hayajawa mapya, maanake wewe utaishi katika hali ya kale, kwamba ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hii isipokuwa wazi ndani yako, manake utaendelea kuishi kama mtu wa kale. Utaendelea kuishi kama mtu wa kale. Unatakiwa kujua kwamba nimeingia katika Kristo, ya kale yamefanyaje? Yamepita. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mama pale. Anasema alipoamka asubuhi akakuta miguu yake inauma. Akasema shetani ni mwongo. Kwa nini? Anajua kwamba jana nilikufa pamoja na Kristo kwa njia ubatizo, nikafufuka pamoja naye. Na neno la Mungu linasema wazi katika Isaya 33 mstari wa 24. Anasema hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa. Kwa nini? Wote wakaomu watasamehewa uovu wao. Na kama mimi nimesamehewa uovu wangu, shetani ni mwongo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana hutakiwi ubatizwe bila kuamini. Hutakiwi ubatizwe bila kuiamini kazi ya msalaba, bila kuamini kila alichofanya Yesu kwa ajili yako pale msalabani. Jana tumekutana na watu wanaenda kubatiza, si ndio? Sio hoja yangu, lakini nataka nikutolee mfano. Wanafika pale wanamuuliza mchungaji, mbona mimi nilishabatizwa? Sasa unauliza mbona mimi nabatizwa, nilishabatizwa, unanibatizaje? Wakati ushafika mtoni. Maji haya unatakiwa ubatizwe, unasema mimi nilishabatizwa. Kichwa kupeleka pale nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kichwa kupeleka pale nini? Maana yake nini? Hata huyu mtu hata ukambatiza bado ubatizo hautamsaidia. Unanielewa? Kwa sababu ni mtu wa kale. Ni mtu wa kale. Kwa hiyo hawezi kuona mambo mapya kwa sababu hajui kwa nini anabatizwa. Hajui kwa nini amebatizwa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kama wewe umebatizwa katika Kristo, lazima uone utu mpya kwenye maisha yako. Lazima uishi kama mtu mpya kwa kuwa wewe ni mtu mpya, na lazima uhakikishe kwamba unaacha maisha ya kale, na lazima uhakikishe kwamba maisha mapya ambayo umeyapata katika Kristo Yanakudhihirisha katika matokeo ya kazi ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani lazima ufahamu wako ufanywe upya na nia yako ifanywe upya. Wakati huo mama unanitafutia Wakorintho wa kwanza sura ya 11. Utasoma kuanzia mstari wa 26. Lazima uhakikishe kwamba wewe umekuwa mtu mpya. Lazima ujue kabisa wewe umekuwa mtu mpya. Ujue kabisa mimi sio wa kale tena. Na maisha ya kale uyakatae. Soma
Wakorintho wa kwanza 11:16.
26.
26. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema mnapoula mkate na kukinywea kikombe, mnaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Ajapo.
Mnapoula mkate na kukinywea kikombe, mnatangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Sasa mnamtangazia nani? Wakati unapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, unakuwa unafanya adhimisho. Tunaelewa? Adhimisho, ukumbusho. Unafanya ukumbusho. Unatangaza kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yako. Kwa maana unakuwa unampa Mungu utukufu kwa kile alichofanya msalabani katika Kristo kwa ajili yako. Lakini wakati huo huo unakuwa unashangilia ushindi ambao Mungu amekupatia kupitia kazi ya msalaba dhidi ya Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuwa unasherehekea anguko la Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuwa unasherehekea anguko la Ibilisi kwenye maisha yako. Sasa adui anapocheza na mtu, anapohangaika na nafsi ya mtu aipoteze, lakini anapata nafasi ya kuhangaika na mambo yako, kwa sababu kama una Kristo manake hauna haki ya Mungu inayokulinda, inayokutetea. Unanielewa? Hauna utambulisho ulio katika haki ya Mungu. Kwa hiyo adui anakuwa na mamlaka na wewe, anakuwa na nguvu juu yako. Anaweza akaharibu kazi yako, anaweza akaharibu ndoa yako, anaweza akaharibu biashara yako, anaweza akaharibu watoto wako, anaweza akaharibu chochote ulicho nacho, anaweza akaharibu afya yako, anaweza akaharibu mtaji wako, anaweza akaharibu chochote ulicho nacho. Lakini unapoingia katika Kristo, unapozaliwa upya katika Kristo, unakuwa kiumbe kipya. Maana yake nini? Anakosa uhalali juu yako. Kuanzia hapo unatambulikana kwa mauti yake na ufufuko wake. Maana wewe ni mtu ambaye tayari ulishakufa alafu ukafufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Ulikufa kwa ajili ya dhambi, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kufa bila dhambi. Ulikufa kwa ajili ya dhambi zako, ukafufuka pasipo dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama ulishakufa kwa ajili ya dhambi, neno la Mungu linasema kwamba katika Warumi, usiende huko, katika Warumi 6:7 inasema kwamba kwa kuwa aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Sasa kama aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi, na wewe ulishakufa pamoja na nani? Na Kristo. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dhambi zako. Ukafufuka pamoja na Kristo pasipo dhambi. Sasa kama aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi, maana yake wewe hauna dhambi tena. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama hauna dhambi tena, Ibilisi hana ruhusa, hana kibali, hana haki ya kugusa maisha yako. Unayo haki ya kumwambia ondoka na akaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Na ngoja nikwambie, ni zaidi ya haki ya kumfukuza nyumbani kwako. Unaweza ukamfukuza kwenye afya yako, kwenye nyumba yako, kwenye kazi yako, lakini hata ukimkuta mtaani anazurura, anaonea watu, una uwezo wa kumsabu kwamba toka na akaondoka. Kwa sababu tayari sasa wewe unakuwa tishio kwake. Unakuwa ni mtu wa mbinguni anaishi hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake unapomwamini Yesu kuwa alikufa kwa ajili ya dhambi zako, akafufuka ili upate kuhesabiwa haki, unaanza kufanya Katika nguvu na mamlaka yake, katika jina lake. Kwa unapotumia jina la Yesu Kristo, shetani hata kama yuko uvunguni lazima atoke. Kwa sio swala tena la kuendelea kuogopa. Unasikia kitu kilichokuwa kinakutesa, unasikia mguu labda unatetemeka, ulikuwa alafu unasema Bwana Yesu, Bwana, hakuna cha Bwana Yesu. Wewe ni mtu mpya katika Kristo. Sema wewe haupo kwa jina la Yesu Kristo, natoka nisikusikie. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Na ngoja nikwambie, shetani wakati mwingine anakuja kwa vurugu. Nishaona watu wengine waliookoka, anavamiwa na ibilisi, asema asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Wewe wajua, asante Bwana Yesu. Yaani nikikukuta hivyo mimi nakupiga ngumi. Asante Bwana Yesu kwa lipi? Kwa sababu ya huo ugonjwa yeye ndo kakuletea. Yeye ndo kakuletea, unamwambia asante. Yaani hiyo ndio imani, unamwambia asante Bwana Yesu. Unaumia, asante Bwana Yesu. Unaumia, asante Bwana Yesu. Hiyo sio imani, mwambie jirani yako hiyo sio imani. Wala Bwana Yesu hajatuambia tufanye hivyo. Unanielewa? Shetani amekuja, tenga muda. Unaona na kuzuia mambo, tenga muda. Hata kama unaona hauna nafasi nzuri ya kutosha, tafuta, nenda kwa choo, kwenye choo ambako hakuna watu, tafuta muda wa private, ukae na Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya kazi yako ya msalaba. Ugonjwa hautakaa kwangu, haya mateso hayatakaa kwangu, nakataa kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie shetani, wewe usinizoee. Huna mahali pa kukaa kwenye nyumba yangu, hauna mahali pa kujibanza, hauna mahali pa kujificha, hauna makao. Bwana Yesu apewe sifa. Sio asante Bwana Yesu. Bwana Yesu ndio kaleta ugonjwa. Siku moja nimeenda kiwanja cha ndege kule. Mama mmoja anaambia mtumishi, kama huu ugonjwa ameparalyze, kama huu ugonjwa ungeenda kwa mtoto wangu angeukataa, ungeenda kwa ndugu yangu angeukataa. Bwana Mungu kaona aulete kwangu, kaambia asante na kwaheri. Kwa nini mtumishi? Kaambia umeniita nikuombee, niondoe ugonjwa ambao Mungu kauleta kwako, unataka kunigombanisha na Mungu? Sitaki. Mungu hawezi kuleta magonjwa kwako. Unanielewa? Magonjwa hayatoki kwa Mungu, magonjwa yanatoka kwa nani? Kwa Ibilisi. Mungu anatoa uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo umeingia katika Kristo, lazima usimame, kwa kuwa wewe ni Mkristo, usimame kama ulivyoitwa kuwa. Usikubaliane na shetani katika jambo lolote, wala usifanye majadiliano na shetani. Mwambie ondoka, sikutambui, toka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unayo haki ya kutoa ushuhuda ambao Mungu amekushuhudia kwamba Yesu alipigwa mimi niponywe, kwa kupigwa kwake mimi niponywe. Ameshapigwa nimeponywa, hatapigwa tena, na kama hatapigwa tena hauna mamlaka juu yangu. Jina la Bwana libarikiwe. 27.
Basi kila aulaye mkate huo
Kila anayeula huo mkate
au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili
ama kunywea kikombe, anayekula mkate au kunywea kikombe cha Bwana isivyo stahili,
atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
atakuwa ana hatia ya mwili na damu ya Bwana.
Bwana.
Tunajua kwamba Walawi 17 mstari wa 11 inasema uhai wa mwili huu katika damu.
Damu.
Kwa hiyo hakuna mwili pasipo damu, na huwezi kupata mwili, huwezi kupata damu nje ya mwili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo unapokula mwili na damu na kunywa damu ya Yesu, unakuwa unapokea uhai wake. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuwa unakula uhai wake. Unakulaje uhai wake? Unakula uhai wake kwa sababu yeye alitoa uhai wake kwa ajili ya uhai wako. Kwa hiyo uhai wake ndio ulionunua uhai wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Uhai wake Ndio iliyonunua uhai wako. Kwa hiyo unapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, unakubali kwamba uhai wa Yesu Kristo ambayo ni damu yake ilitolewa katika mwili wake akafa, ili kwa huo uhai mimi nipate kuwa hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo yeyote anayeshiriki meza ya Bwana, anayekula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, lazima awe ameokoka. Lazima awe ameokoka. Kwa nini? Kwa sababu unapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, unatangaza mauti yake, kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zangu, akafufuka ili nipate kuhesabiwa haki. Nilikufa pamoja naye, nikafufuka pamoja naye katika ubatizo. Kwa hiyo naishi kwa haki yake. Ni mtu ninayeishi baada ya kutoka kwa wafu. Deni la mauti, kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Kwa hiyo deni la mauti ambayo nilitakiwa kulipa, alilipa Yesu. Tuko pamoja? Ili mimi nisife tena. Lakini alilipa kupitia mwili wake na damu yake. Kwa nini? Kwa sababu tumepewa damu kwenye madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi. Kwa kuwa niyo damu ifanyie upatanisho kwa ajili ya nafsi. Hivyo Yesu Kristo alitoa damu yake kufanya upatanisho wa nafsi yangu na nafsi ya Mungu kupitia damu yake takatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama nimeshapatanishwa kwa damu ya Yesu, mimi sina dhambi tena. Na kama nimeshakufa, Waebrania 9, mama usiende huko. Waebrania 9 mstari wa 27 inasema kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Kama watu wamewekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu, sisi tulikufa mara moja pamoja na Kristo kwa ajili ya dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tulikufa mara moja pamoja na Kristo kwa ajili ya dhambi na tukafufuka pasipo dhambi. Hivyo dhambi haitutawali tena, wala mauti haitutawali tena. Hatudaiwi tena mshahara wa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopambanua mwili wa Kristo, unafafanua ama unajieleza ama unataka kujua ama unanyambua kujua kila ambacho mwili wa Yesu ulisababisha kwako, kila ambacho damu ya Yesu ilisababisha kwako, kila ambacho uhai wa Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako kilisababisha kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa yeyote anayekula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, alafu kesho akaenda jehanamu, atapata adhabu si ya kawaida. Atapata adhabu yani kuliko ya Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu anayekula anakuwa anatangaza mauti ya Kristo. Sasa ukila bila kutangaza mauti ya Kristo, bila kujua nini unafanya, maana yake huo mwili hauwezi kukufaidia. Na hiyo damu haiwezi kufanyaje? Kukufaidia. Na kama hajakufaidia, kumbe watu wote waliookolewa, watu wote walioepushwa na jehanamu, waliepushwa na jehanamu na hiyo kazi ya msalaba kwa kula mwili wa Kristo na kunywa damu ya nani? Ya Kristo. Sasa wewe umekula alafu umeenda jehanamu, utajieleza. Utaeleza kwa nini ulikula. Yaani utaeleza. Watakuuliza ulikula nini? Kama ulitangaza mauti ya Kristo, maana yake ulikuwa unajua kwamba mauti ya Kristo ilisababisha nini kwako. Ulikuwa unajua huyu Yesu alifanya nini pale msalabani kwa ajili yako. Na mbona hukuishi hivyo? Na ndio maana nasema utakuwa umejipatia hatia ya mwili na damu ya nani? Ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa lazima upambanue mwili kwamba yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki. Lazima upambanue mwili kwamba Yesu Kristo alitoa mwili na damu kama mimi na wewe, ili kwa njia ya mauti amharibu yule aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, na kutuacha huru sisi ambao kwamba maisha yetu yote kwa hofu ya mauti tulikuwa katika hali ya utumwa. Bwana Yesu apewe. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima upambanue mwili kwamba Yesu alipojitoa akamwaga damu yake, akasema hii ni damu ya agano jipya kwa ondoleo la dhambi. Damu ya agano jipya kwa ondoleo la dhambi. Unakulaje damu ambayo kazi yake ni kuondolea watu dhambi, alafu wewe bado una dhambi?
Damu hakuna nini? Hakuna agano. Pasipo damu hakuna agano. Hata lile la kwanza alikufanywa, alikuwekwa pasipo damu. Kwa hata hili tulilonalo jipya limewekwa kwa damu ya Yesu, na ndio maana anaita ni damu ya agano jipya. Sasa yeyote anayeingia katika hili agano lazima awe amekubali damu ya Yesu. Kwa unapojongea kula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, unakuwa umekubali kwamba damu ya Yesu Kristo ndiyo iliyokuondolea dhambi zako, ndiyo iliyokutakasa. Na kama ndivyo, hautakiwi kutenda dhambi tena. Unatakiwa kujilinda na dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma waraka wa kwanza Yohana, mambo yasiende huko. Ukisoma waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10, inasema mtu yeyote aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi na wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Na anasema mstari wa 10, kwa sababu hiyo watoto wa Mungu ni dhahiri na wa Ibilisi nao pia. Watoto wa Mungu wanakuwa dhahiri kwa sababu gani? Wanakuwa dhahiri pale wanapoishi bila kutenda dhambi. Maana wanapotenda dhambi wanakuwa watoto wa Ibilisi. Na ndio maana kwa sababu hiyo watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao pia. Kwa tunaangalia, unatenda dhambi, mtoto wa nani? Wa Ibilisi. Utendi dhambi ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake, na wote waliozaliwa na Mungu hawawezi kutenda dhambi. Ile ukishatenda dhambi umekuwa mtoto wa nani? Wa Ibilisi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama umepata ondoleo la dhambi, usithubutu tena kutenda dhambi na usikubali kutenda dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima uamini kwamba mema yote ambayo Kristo aliyatabikia pale msalabani kwa ajili yako ni ya kwako, na jinsi Mungu alivyokushuhudia katika Kristo, alivyokutaka. Wote ambao wanaingia katika Kristo ni watu ambao Mungu amewatukuza, amewapa ushindi dhidi ya Ibilisi. Unanielewa? Ni watu ambao Mungu amewatukuza, amewapa ukuu juu ya Ibilisi na juu ya majeshi yake na juu ya watumishi wake wote. Hawa ni watu ambao hawarogeki. Hawa ni watu ambao wakipitia kwenye taabu wamependa wenyewe. Mimi nakwambia, kwa sababu kinachowatesa Wakristo leo sio Mungu wala sio shetani, ni ujinga na uzembe. Ni ujinga na uzembe. Hebu niambie, tumepanga watu hapo waombe, wanakuja wanapotaka. Sasa huo ni ujinga na uzembe. Kwa sababu mimi nimekupanga kwenye zamu mfanye maombi, alafu hauji, hujaniambia mimi niliyekuweka hapo kwamba hautakuja. Unanielewa? Mimi najua mlinzi yupo, Mungu anajua mlinzi yupo. Kumbe wewe umeuza nini? Utakuta watu wanaugua, utakuta watu wanapata matatizo, lakini wanapata matatizo kwenye zamu yako, kwa sababu wewe ndio umefungua mlango. Wewe ndio umefungua mlango. Alafu utasema Baba nisaidie. Alafu unapiga magoti kumuomba nani? Nikuulize. Unapiga magoti kumuomba nani? Huyo Mungu ambaye wakati anakuhitaji hakupati, unamtaka wewe wakati una shida naye. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ni rahisi kumwambia kuona kwamba labda Mungu hatendi kazi au kaona shetani ana nguvu. Shetani hana nguvu yoyote. Wewe umekuwa mzembe. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikwambie, wote ambao wameamua kumfuata Kristo wamejikana nafsi zao. Wamejikana nafsi zao. Maana kuna vitu vizuri vya dunia watavitamani, lakini watajizuia kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kristo. Unanielewa? Watajizuia. Hata sisi tunapoona tunapambana kwenye kuomba, Si kwamba hatutamani kukaa na familia zetu, tunatamani kukaa na familia zetu, lakini tunaacha familia zetu kwa ajili ya Bwana. Unanielewa? Tunatamani kula masaa milo mitatu. Ngoja niwaambie, umesikia binti alivyoshuhudia, wanamwambia siku ukitoa hii siri utafanyaje? Utakufa. Lakini kwa sababu Mungu hana vitisho, unafanya unavyotaka. Lakini mimi nataka nikwambie, Yesu Kristo hakukuita kumwamini tu, amekuita kumtumikia. Yaani hakukuita umwamini tu. Kumwamini tu haisaidii. Amekuita umtumikie, wewe ni mtumishi wake. Kumbuka wakati Musa ametumwa Misri kwenda kuwatoa wana wa Israeli, alimwambia Farao, hawa watu wanatakiwa kwenda kumtumikia nani? Mungu. Kwa na sisi tumetolewa kwenye utumwa wa Ibilisi kumtumikia nani? Mungu. Sasa leo kazi yako ni bora kuliko Mungu? Si kweli. Kwa sababu hakuna kazi itakupa faida ya maana kama Mungu hajasimama. Unanielewa? Hakuna kazi itakupa heshima ya maana kama Mungu hajasimama. Na kama unajua umeitwa, lazima ucancel ratiba zako. Yaani uhakikishe kwamba ratiba zako zinakuwa cancel, unasimamisha ratiba ya Mungu ili Mungu aweze kusimamia kazi zako. Kuna jamaa mmoja nasikia shuhuda zake. Huyu jamaa alikuwa na genge hapo wapi? Soko kubwa. Huyu jamaa alikuwa na genge soko kubwa. Lakini alikuwa anaweza kufunga lile genge wiki. Wiki. Anamtumikia Mungu. Lakini siku akifungua watu hawatauza mpaka afunge, mpaka amalize mzigo wake. Yaani kwa hiyo watu wanauza kama yeye hayupo. Lakini akiwepo hakuna mtu atauza. Na hakuna kipindi cha ibada kinamkosa. Hata kama wateja wako hivi anafunga. Ninyi mna Mungu wa kweli, alafu mnamdharau. Nenda kwenye duka la Muislamu wakati wa ibada wa swala, uone kama atakuuzia. Tena ukizubaa kwenye duka lake anakupiga na makofi, uondoke aende kwenye ibada. Nenda. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa watu mna Mungu wa kweli, lakini nyinyi hampi heshima kama Mungu. Yaani mpaka shetani anacheka. Yaani mpaka shetani mwenyewe anacheka. Yaani watu wanafanya uzembe ambao hata shetani mwenyewe hawezi kufanya. Nikwambie, ukimuita mchawi wa jirani ukamuuliza uzembe wa wanasinagogi, atakueleza. Mimi nakueleza, atakueleza. Ngoja nikwambie, Mungu tuliye naye ni Mungu ambaye anaweza kufanya lolote unalotamani, lakini haujapatikana kwake. Anakupata wapi akubariki? Wewe hujaamua kupatikana. Umebatizwa, ukamaliza kubatizwa, unaendelea mambo yako. Ubatizo hautakusaidia nje ya Kristo. Unanielewa? Na labda niseme kitu, usiamini ubatizo, muamini nani? Kwa sababu Kristo ndiye aliyeweka ubatizo. Sasa watu wengine wanafikiri wakishabatizwa shetani hawezi kuwagusa. Shetani hatakugusa kama utakuwa ndani ya nani? Ya Kristo. Lakini ukiishi maisha yako wewe ni wa ibilisi. Kwa sababu atendaye dhambi ni nani? Ni wa ibilisi. Ubatizo unakuwa na nguvu kama wewe mwenyewe unadumu katika nani? Katika Kristo.
Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Watu lazima waupambanue mwili, wajue kwamba kifo na ufufuko wa Yesu Kristo kimeleta wokovu wa watu hawa. Na tangu hapo, ngoja nikwambie mama, hapo sasa utarudi hapo, Utarudi hapo. Naomba uende Warumi sura ya 7. Uende Warumi sura ya 7. Soma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Naomba uwe makini hapa. Wewe uliyebatizwa jana na wewe ambao umebatizwa siku nyingi, tukikuuliza maana ya ubatizo huwezi kutaja. Haya, turudi hapo. Warumi 7 anzia mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Warumi 7. Ndugu zangu, hamjui maana nasema na hao wa
Washa mic. Mpe kama hii.
Ndugu zangu, hamjui maana nasema na hao waijuao sheria, ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Torati inamtawala mtu wakati yu hai. Torati ni nini? Torati ni sheria. Kazi ya torati ilikuwa ni nini? Kazi ya torati ilikuwa ni kuwapeleka watu kwa nani? Kwa Kristo, si ndio? Sasa torati ilikuwa inatenda kazi vipi kwenye maisha ya watu? Torati ilikuwa inamtaka mtu kunufaika ama kuhesabiwa haki ya chochote, haki katika jambo lolote, kuhesabiwa haki kwa matendo yake mwenyewe, matendo ya sheria. Unataka kufanikiwa kwenye biashara, lazima ufanye kazi kwa bidii. Unanielewa? Lazima ufanye kazi sana. Unataka kukua na ng'ombe wenye afya bora, lazima uwalishe sana. Unataka si kuwa na shamba kubwa, lazima ulime sana. Unataka kupata mazao mengi, lazima ujitahidi ulime kisasa. Unanielewa? Ndivyo torati ilivyokuwa inataka. Maana torati ama sheria inamtaka mtu ahesabiwe haki kwa matendo yake ya sheria. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa torati inamtawala mtu anapokuwa yu hai. Sasa wewe uko hai kwenye torati. Uko hai kwenye torati, maana unategemea matendo yako ya sheria upate kuhesabiwa haki. Hello. Ngoja nikwambie, kama unategemea uko katika Kristo, alafu unategemea kufanya kwako kazi sana ndiko kutaka kufanya ufanikiwe, umeanguka. Na hauwezi kufanikiwa kama Wakristo wanavyotakiwa kufanikiwa kwa jitihada zako mwenyewe katika kufanya kazi unayofanya. Si unanielewa? Hauwezekani kuwa bora ofisini kwa sababu ya jitihada zako za kufanya kazi sana nje ya Kristo. Ukijitumainia mwenyewe utahesabiwa haki kwa jitihada zako. Walio chini ya sheria wanahukumiwa chini ya sheria. Tuendelee mama.
Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai.
Kwa maana mwanamke aliye na mume, mwanamke aliye na mume anafungwa na sheria ya mume wakati mume wake yu hai.
Hai. Bali akifa yule mume, amefunguliwa ile sheria ya mume.
Bali yule mwanaume akifa, yule mwanamke amefunguliwa ile sheria ya mume.
Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine,
Basi mume wake akiwa hai, huyo mwanamke akionekana na mwanaume mwingine ataitwa mzinzi.
huitwa mzinzi. Ila mumewe akifa, amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo.
Ila huyu mume wake akifa, huyu mwanamke amekuwa huru, afungwi na sheria hiyo ya mume,
Hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine.
hata yeye si mzinzi ajapolewa na mwanaume mwingine. Umeona hapo? Alikuwa mzinzi wakati anatembea na mwanaume mwingine, wakati ana mwanamume. Sasa mwanaume wake alipokufa, akawa sasa ana uhuru wa kuwa na mwanamume yeyote anayemtaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hataitwa mzinzi baada ya mwanaume wake kufa.
Ustawi. Lakini ukishatoka katika dunia ukaingia katika Kristo, wewe umeifia hiyo hali ya kwanza. Hauishi tena kwa kutegemea sasa kufanikiwa kwa jitihada zako mwenyewe. Unatamani matokeo ya kazi ya msalaba yakutambulishe katika kile unachotia mkono kufanya. Wasomi atasema, mchungaji, yaani nitalala nyumbani alafu nifanikiwe mambo yaende. Mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nakwambia, mimi ni shuhuda na mimi ni ushuhuda. Mafanikio nilionayo mimi hayatokani na mimi, yanatokana na Kristo. Unanielewa? Inawezekana leo una mali nyingi kunizidi mimi. Inawezekana leo una nyumba nzuri kuliko mimi. Inawezekana leo una magari mimi sina. Inawezekana leo una majumba mimi sina. Lakini aliyotenda Yesu kwangu ni makubwa kuliko unayofikiri. Hii hali unayoniona nayo sio ya kwangu, si stahili. Unanielewa? Wakati tunaanza sinagogi, nilitoa ushuhuda nikawaambia nilikuwa nadaiwa madeni. Nilikuwa nadaiwa milioni 26. Milioni 26 nilikuwa nadaiwa. Na tangu hapo sina kazi, sina biashara, sina nini nilichowahi kutengeneza kwa nguvu zangu, kwa jitihada zangu mwenyewe, sina. Lakini nilipoamua kutulia kwa Bwana Yesu, katika tuna miaka mingapi? Wanne, si ndio? Tumemaliza wanne. Katika milioni 26 nilizokuwa nadaiwa, imebaki milioni 5. Nadaiwa milioni 5. Sasa niambie, hizo milioni 21 nimepata wapi? Na kazi sina. Lakini pia bado nimefanya mambo ya maendeleo. Bado leo naweza kubadilisha nguo, wakati wa siku nilikuwa siwezi. Leo naweza kubadilisha kiatu, wakati ule nilikuwa siwezi. Si unanielewa? Nilikuwa na viatu vyangu hivyo, nikienda mahali nikisimama dakika 2, nikirudi wanakuja na kulenga kubeba mchanga. Utafikiri tipa, viatu vimetoboka chini. Nilikuwa na shati yangu hilo ndio nilikuwa nakwenda nalo, hilo la kutokea hilo shati. Nitafuta shati ambalo hata ukifua kesho asubuhi limekauka. Nitafuta shati ambalo hata usiponyoosha hakuna mtu atajua. Nitafuta shati ambalo hata kama limechafuka sana hakuna mtu atajua. Ninalo mpaka leo ukumbusho liko ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Utasema, mchungaji, hayo wewe umeingia kanisani unakula fungu la 10 na sadaka. We, nani kakwambia? Ngapi? Maana kama unatoa utajua nakula hela zako, si ndio? Kama unazitoa utajua nakula hela zako. Muulize umetoa ngapi? Hii ni taasisi. Unanielewa? Sasa huwezi kula hela ya taasisi. Labda nataka kufunga. Wewe unasema mchungaji, wewe una dispenser. Ngoja nikwambie. Kwanza ile dispenser sio kwangu, ni ya mke wangu. Unanielewa? Lakini mwambie mke wangu kabla ile dispenser haijafunguliwa, mke wangu alikuwa anafanya kazi kwa mtu. Nikamwambia mke wangu acha kazi. Na kuna watu, kuna rafiki yangu mmoja ametoka hapo. Ndio nilikuwa namwambia tuombe kwa ajili ya mke wangu, nataka aache kazi. Iko siku mimi na mke wangu tumegombana usiku. Tumegombana mke wangu, namwambia acha kazi.
Mke wangu anafikiria mimi nikiacha kazi tutakula nini? Anasema mume wangu mimi kazi siachi. Namwambia lazima uache kazi. Kama uachi kazi, mimi nakuja huko kazini kugombana na huyo bosi wako. Anasema kazi siachi. Nikamwambia kazi unaacha, labda wewe unijui vizuri. Yaani unafanya kazi alafu huwezi kuja ibadani. Mimi tangu tumefungua kanisa, tumeanza kanisa, hujaja ibadani alafu unaniambia huwezi kuacha kazi. Nitajua kama Mungu ni Mungu au ndio kazi. Lakini mke wangu anang'ang'ana na kazi. Kwa nini? Anajua mimi ndo nalisha familia hapa, nikiacha kazi naishije? Tumegombana pale mpaka nikakosa usingizi, siwezi kulala. Nimeenda kwa lugha siwezi. Nikaenda chumbani, nikaenda kwenye chumba cha maombi, nikakaa, nikaenda kwa lugha pale, alafu nikatulia. Wakati natulia, mtu akaja akanisukuma kichwa hivi, akasema nini wewe? Nikapumzika tena, nikasukuma tena, nikatulia tena, akaja akanipiga. Nikasema hapa sasa nimekasirika sana, hapa nimekasirika sana, niombe rehema. Ndio maana sasa mpaka mapepo yananidhihaki, nikaomba rehema, kaambia Mungu nisamehe. Na yule mwanamke sasa naenda kumwambia kwamba namruhusu afanye kazi mpaka nitakapomwambia tena. Nikaondoka, nikarudi. Sasa unajua, nikamwambia wewe endelea na kazi mpaka Mungu atakaposema. Kesi ikaisha. Unanielewa? Lakini wiki haikuisha, akafukuzwa kazi. Nimerudi nyumbani, namkuta mke wangu chumbani analia. Nasema nani tena? Akasema darling, darling, shida nini? Akaniangalia akasema toka hapa, unafurahi. Nafurahi nini wakati mimi nakuuliza? Akasema nimefukuzwa kazi. Kaambia pole. Bwana Yesu apewe sifa. Haikupita mwezi, process za kuanzisha dispensary zikaanza. Watu tuliokuwa hatuna kitu, unanielewa? Watu tuliokuwa hatuna a wala b, watu ambao mke wangu alikuwa anasema nikiacha kazi tutakula nini? Alikuwa anafanya kazi mpaka hana muda wa kuja ibadani. Mnakumbuka nyinyi tulioanza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ile dispenser Mungu alileta kama zawadi ili kumlinda mke wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo na hela niliyotoa pale haizidi milioni 2. Na ile dispensary imegharimu zaidi ya milioni 20. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa hiyo mimi ninavyokuambia hivyo, nina uhakika na ninachokuambia kwamba huwezi kufanikiwa kama umeamua kufanikiwa kwa jitihada zako mwenyewe. Unanielewa? Hauwezi kufanikiwa. Mimi nyumbani na siku za kuonekana. Kuna siku hata mke wangu akinitaja hawezi kunipata, mtoto wangu akinitaja hawezi kunipata. Lakini si kwamba mimi ni mtu nisiyeweza kufanya kazi. Naweza kufanya biashara yoyote nikafanikiwa. Naweza kufanya biashara yoyote. Lakini sifanyi kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyu Kristo ambaye amenipigania mimi na kunitetea mimi na kunitambulisha mimi, ndio huyo ninayekwambia habari zako, ndio ninayemwambia habari zako, ndio ninayekwambia habari zake, kwamba ukiamua kumtumainia kwa moyo wako wote hawezi kukuangusha, lakini pia huwezi kufanikiwa. Mimi mwanzo nilikuwa natafuta hela, namwambia Bwana Yesu unipe hela ili ninapoingia kwenye huduma nisifanye huduma za kuombaomba. Sisi tunaombea watu hapa na Mungu anafanya ishara kubwa, wanapona, lakini hatudai hela. Tunakutana na watu one to one, tunasikiliza kesi zao, hatudai hela. Lakini kuna mahali ukienda Kuonana na mtumishi lazima ujaze fomu, na hiyo fomu inauzwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukipeleleza utagundua kwamba wanatafuta namna ya kuishi. Si tunaishi. Si tunaishi. Na mimi sijajua makanisa ya watu wengine, lakini katika watu ambao kwenye utoaji bado hawajapona ni hawa hapa naongea nao. Watu ambao hawezi kusema ngoja nichukue shati hii nimpelekee mchungaji. Watu ambao anajua akimnunulia mchungaji kiatu, mchungaji atanufaika, atapendeza. Watu ambao hawajui mchungaji anakula nini. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sisi tumeyakataa yote hayo. Kuna wakati mliweka utaratibu usili kunini kufanyaje? Utaratibu gani ule walikuwa wanaleta vyakula? Mlikuwa mnahitaji, mliipa jina gani? Kukirimu wachungaji. Hiyo tulikataa. Kwa nini? Kwa sababu ikisha kuwa shuruti sio baraka tena. Unanielewa? Yaani ikisha kuwa shuruti kanisani kwamba lazima mwatunze wachungaji, lete 2000, lete 5000, lete sukari, lete unga. Hiyo sio baraka tena. Hiyo ni shuruti. Hiyo ni shuruti. Tutakuwa kama tunawapora. Bora tulale njaa lakini nyinyi muwe na amani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado tunajitaabisha kwa ajili yenu. Tunajitaabisha kwa ajili yenu. Kwa sababu najua nyinyi ni watu wa thamani kwa Kristo. Na Kristo alitaabika msalabani kwa ajili yako. Kwa tunakuona tunapokuhudumia, tunamhudumia nani? Kristo. Haijalishi umefanya mema kwetu au mabaya. Kuna watu wanatusema vibaya mtaani. Watu wa humu ambao sisi tumewasaidia mpaka walipofika, lakini wanatusema vibaya. Watu ambao tumetoa fedha zetu kuwasaidia, lakini wanatusema vibaya. Lakini sisi hatufanyi chochote zaidi ya kuombea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nataka nikwambie, kama umeamua kuja kwa Kristo, njoo wote wote. Unanielewa? Pastor alikuwa ananiambia yule mchungaji wa jana aliyebatiza jana, ilikuwa ukinyosha mkono juu anasema umefuta hiyo. Umefuta. Unakubatiza tena. Ukifanya hivi anasema nimefuta. Nakubatiza tena. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sisi tumeamua kutaabika na kutaabisha nafsi zetu kwa ajili yako. Kwa sababu hiyo wewe lazima uamue kujua kwamba umeokoka. Yaani lazima ukubali kwamba umefanyaje? Umeokoka na umekuwa mtu mpya ili uweze kunufaika na kile Yesu alichokitaabikia kwa ajili yako. Vinginevyo itakuwa hadithi, utaona watu wanafanikiwa, watu wanatoka, utaona kwamba wewe mizimu ya kwenu ina nguvu, wachawi wana nguvu, lakini hakuna, ni wewe. Ni wewe. Mimi nakwambia kama wachawi wangekuwa na nguvu, sinagogi tusingekuwepo.
Amen.
Kwa sababu kuna wewe waulize watu wanaoomba usiku. Wengine wanakuja wanatembea juu ya bati. Wanatembea juu ya bati, mtu anaomba. Mwingine kaniambia ametupiwa mpira juzi, anaomba omba. Katupiwa mpira, pum, yeye amefumba macho anatupiwa mpira. Pum. Lakini hawataki ng'ombe. Hawataki ng'ombe. Wanatoa vitisho ili msikae huko. Bwana Yesu apewe sifa. Na bado wataipata.
Amen.
Shauku ya Kristo ni wewe kuupambanua mwili na kujipambanua mwenyewe. Mama, umeondoka hapo Warumi?
Bado.
Hebu soma Warumi, endelea.
Kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati
Kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo.
kwa njia ya mwili wa Kristo. Kristo.
Ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya Mwili wa Kristo.
Mwili Wa Kristo.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuifia torati maana yake nini? Kuifia torati maana yake ni kwamba baada ya wewe kumwamini Yesu Kristo hauko tena chini ya torati. Torati hiyo kwa inamtaka mtu ahesabiwe haki kwa matendo yake. Unahesabiwa haki leo kwa neema. Neema ni kustahili pasipo mastahili. No, ni mastahili pasipo kustahili. Yaani umestahilishwa pasipo kustahili. Huna sifa wewe za kumiliki Benz, Mercedes Benz. Huna sifa. Lakini unayo. Kwa nini? Kwa neema. Umenielewa? Hauna sifa wewe kwa elimu yako na nyumbani kwenu ulikotoka na kazi unayofanya, hauna sifa ya kumiliki semi trailer, hauna. Lakini kwa neema unamiliki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe hauna sifa ya kuwa principal wa chuo. Kwa elimu yako hauna, lakini leo ni principal kwa sababu ya hiyo neema.
Amen.
Maana neema inakufanya upate vile ambavyo kwa elimu yako, kwa nguvu zako, kwa hekima yako, hata na marafiki zako uliokuwa nao hawawezi kukusaidia kupata. Umenielewa? Umenielewa? Neema inamfanya mtu ameingiza mtaji wa 300,000 kwa biashara, mwisho wa mwezi anajikuta ana faida ya 400,000. Neema. Neema inamfanya mtu mwenye mtaji mdogo kuinuka, mtu anayeuza chipsi kuinuka kumzidi mtu mwenye duka la jumla. Neema. Sasa sisi tumeifia torati iliyotaka tufanye kazi kwa nguvu zetu wenyewe na kufanikiwa. Tumekuja kwenye mafanikio yanayotokana na neema. Kwa ili tuweze kudumu katika hii neema ni pale tutakapoweka Yesu mbele,
Amen.
tutakapomfanya Yesu kuwa Bwana wa kazi yetu, tutakapotafuta mafanikio yaliyo katika Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tusipotegemea watu wala jitihada zetu, bali kumtegemea huyu Kristo na ile kazi ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikwambie, mimi kuna watu nimeombea kupata kazi, wamepata kazi katika mazingira magumu. Hakuna mtu nilimwambia amekuja nimwombea apate kazi akakosa. Lakini wale watu waliokuja niwaombea wapate kazi, wamepata kazi lakini katika mazingira magumu. Mazingira magumu kiasi gani? Wamekutana na upinzani mkali. Hata mtu anapiga simu analia, anasema mimi sijui leo. Naambia hakuna, unapita. Kwa sababu amekutana na watu wenye sifa zaidi yake. Alafu akiingia kwenye interview wanaanza kumchekea, hey, na wewe bwana, sasa wewe ukipata kazi mshahara kwanza utapeleka wapi? Kwanza utafanyia nini? Naambia ushapata kazi. Na wote ikija, mmoja akaniambia, mchungaji, hivi ninavyozungumza wenzangu wameshapigiwa simu, wameitwa kazini, mimi bado. Nikamwambia wewe sio bado, wewe unaitwa sasa hivi. Alipokata simu ikaingia simu, unaitwa. Akanipigia tena, hao wameniita. Nikamwambia unaona. Kwa hiyo hatutegemei vyeti vitutambulishe. Unaweza ukafaulu vizuri na kazi hujui. Unanielewa? Kwanza siku hizi wengi wanaiba mitihani. Wanaangalizia mitihani, wanapewa mitihani. Sasa huyu mtu aliyepewa mtihani ukimpeleka kazini ataweza kufanya kazi? Lakini wewe ukiwa na Roho Mtakatifu, hata kama bosi wako amesoma, wewe atashindwa kazi alafu atakuita, utatoa suluhisho. Naambia ni hivi. Mimi nitoka hapa nikaenda wizara Dodoma, sitaji wizara gani, msije mkaenda kwa kunisemea. Nikaingia ofisini, mitambo imekoroga, hakuna kazi inaendelea. Mitambo imeharibika, hakuna kazi inaendelea. Oh, sisi tunamsubiri fundi, yuko wapi? Hai. Nikaanza mimi. Nikafanya kazi. Wameniachia ofisi, wasema mwache mzee, mwachie mzee. Mzee akaanza kufanya kazi pale kwa jina la Yesu. Baada ya muda mchache kazi imetengamaa. Wanasema mtolee mzee kwanza. Mhudumie mzee kwanza aondoke.
Bwana Yesu apewe sifa. Wako wasomi, mimi sijasomea hiyo kazi, lakini naye Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeingia pale akanifanya kuwa problem solver, nikasolve problem za pale, nikaacha ofisi na amani. Sasa wewe fikiria, ofisi za wizara hazina fundi. Mimi sio fundi, mimi ni mchungaji. Lakini kawarekebishia kompyuta zao pale. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yesu mwenyewe atakutambulisha. Leo nikwambie, nikienda katika ile ofisi nahudumiwa kama mfalme. Nikipiga simu nikasema mchungaji, mchungaji. Yaani nikiwa na shida leo napiga simu, wananihudumia, mambo yanaisha. Sitoi tena 50 ya kwenda Dodoma na kurudi. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu amefanyaje? Amenitambulisha. Amenitambulisha. Wakati sijaenda kule nilitishwa kweli, lakini nilipofika pale huyo mkuu niliyemkuta, nilipoingia ofisini kwake ameanza na mikono, mimi namwangalia. Namwangalia. Alipomaliza, nilipoanza kuongea tukawa marafiki. Yaani nilipoanza kuongea tukawa marafiki. Vikwazo vile nilivyokuwa nimewekewa akasema hivi hamna. Nenda. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuonyesha jinsi Bwana Yesu anavyoweza akakutambulisha. Wale waliokuwa sasa juu yangu wamekuwa chini yangu, kwa sababu mimi ni rafiki wa bosi yao. Mimi ni rafiki wa bosi yao. Wao wanaenda kwa bosi, mimi naenda kwa rafiki. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ngoja nikwambie, lazima uamue kumwamini Yesu 100 kwa 100. Acha shortcut. Acha shortcut. Tumia muda wako mwingi na Bwana Yesu.
Kusudi mpate kuwa mali ya mwingine,
Mmeifia torati kwa nini? Kwa huo mwili wa Kristo mpate kuwa mali ya mwingine,
yeye aliyefufuka katika wafu,
yeye aliyefufuka katika wafu,
kusudi tumzalie Mungu matunda.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe si mali yako, wala wewe si mali ya Ibilisi, wala si mali ya kazi yako. Wewe ni mali ya nani? Ya Kristo. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa, lazima uhakikishe kwamba unafanikiwa katika Kristo. Ngoja nikwambie, ukiamua kukaa ndani ya Kristo, hakuna kazi utakayofanya afu ionekane sio bora, itolewe kasoro. Yaani kazi yako ikitolewa kasoro, ujue za wengine zimekataliwa. Unajua kuna kutoa kasoro na kukataa kazi. Yaani ya kwako ikitolewa kasoro, ujue za wengine zimefanyaje? Zimekataliwa. Lakini lazima umuone, lazima ujitambulishe katika yeye. Popote unapokwenda lazima umtaje yeye, lazima ukusudie yeye kuonekana kule. Lazima. Ndio maana waliobatizwa, maombi yetu yalikuwa ni kwamba wanapobatizwa Mungu awatakabali, yaani wawe wake, sio wa mchungaji. Sawa? Wawe wake, wawe wake. Na ukishakuwa wa Kristo hakuna jambo ambalo halitawezekana kwako. Sasa hii haimaanishi kwamba hakuna vita. Vita iko, lakini katika hiyo vita ndipo Kristo atakapodhihirika, kwa sababu utashinda pamoja na vita kwa kali. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa lazima turudi Wakorintho wa kwanza. Lazima ujiseti mwenyewe. Sura 11. Lazima ujiseti mwenyewe. Ujue kabisa umekuwa mtu mpya na utarajie kutembea katika hali mpya. Inawezekana umeingia katika Kristo, vita ikainuka ikawa kubwa, lakini haina maana kwamba ndio kushindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona hivyo, Bwana Yesu anataka ajitukuze zaidi kupitia kwako. Kwa sababu ngoja nikwambie, shujaa ambaye ameangusha askari 6 na aliyeangusha askari 20 ni tofauti. Unanielewa?
Wakaongezeka, wewe waache waongezeke. Nakumbuka baada ya kupata ufunuo, nikaingia kwenye, ni wakati niko kwenye maombi, nikaingia kwenye kuomba tena kwa machozi, nikasema Mungu mtakatifu, ruhusu majaribu yaje. Nikaita majaribu, njoo, mko kaskazini, mashariki, magharibi, kusini, njoo ninawahitaji kwa ajili ya daraja langu. We, hayakuchelewa. Hayakuchelewa. Yakija unasahau kama uliomba. Yaani akija unasahau kwamba uliwahi kuomba. Huwezi kujua kwamba ni haya niliyoomba. Maana yanakuja bila huruma. Lakini katika haya Bwana anafanyaje? Anatupandisha ngazi. Tuendelee mama, soma.
Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi
Kwa sababu hiyo walikuwa wako wengi hawawezi, na wengine ni dhaifu, wengine wamekufa kabisa.
na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu,
Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa.
tusingehukumiwa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama tungejipambanua nafsi zetu kabla ya kula huo mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, tusingehukumiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ujipambanue nafsi yako kwamba kwa kazi ya msalaba Mungu amenifanyaje. Napokula na sherekea nini? Namtukuza Mungu kwa lipi? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua kabisa vita imefanyaje? Imekwisha. Na lazima nifafanue msemo huu. Naposema vita imekwisha, sio kwamba hutakutana na vita. Maana yake kama vita imekwisha, maisha yangu ni ushindi. Unanielewa?
Amen.
Na siku zote ninapokutana na taabu, namwambia Bwana Yesu asante kwa sababu umenipa fursa. Alafu shetani, umekuja kwa hasara yako. Yaani namwambia umekuja kwa hasara yako. Mwisho wa hili Kristo lazima atukuzwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio inavyokuwa kwamba shetani anajikuta ameangukia pua na mimi nimetukuzwa katika Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima ujue kila alichofanya Kristo kwa ajili yako. Sawa. Unapokula kakuma, lazima umuone Kristo na utendaji wake katika afya yako. Lazima umuone Kristo na utendaji wake katika ndoa yako. Lazima umuone Kristo na utendaji wake katika biashara yako. Lazima umuone Kristo na utendaji wake katika uchumi wako. Chochote ulichonacho unachokiona kidogo, hicho kitu sio kidogo.
Amen.
Unanielewa? Hicho sio kidogo. Sio kidogo. Mimi katika hicho kidogo, kuna siku nikamwambia kanisani kwamba nyumba yangu mbaya sana. Mnakumbuka? Niwaambia nyumba yangu mbaya sana. Lakini wakati nasema nyumba yangu mbaya sana, nikiangalia naichukia kabisa. Chafu kabisa, imepitiliza. Lakini nikipata 1000 natoa 500 kwa Mungu. Nikipata 1000 natoa 500 kwa, nikipata 100,000 50 kwa Mungu. Nikipata milioni 500,000 kwa nani? Kwa Mungu. Lakini nyumba yangu mbaya. Sasa nilipomaliza ile agano nililokuwa naona Mungu, nikaanza nikipata kidogo angalau narekebisha dirisha, nikipata kidogo narekebisha hapa. Sasa wakaona amefufuka tena. Ikawa kila nikiamka asubuhi wanakuta mavi rundo. Nikasema wani yaishe yale, yani yaishe, wani yaishe, lakini hawanisimamishi. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wakiamka asubuhi mavi vu rundo, wanaozoa kesho vu, kesho kuta mchungaji. Nikamwambia watu wakija kisha hawatakuja tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani wanapambana na mtu ambaye hazuiliki? Yaani ngoja nikwambie, wewe hauzuiliki kwa lolote. Kama walishindwa kumzuia Yesu Kristo asitoke kwa wafu, hata wewe hawezi kukuzuia. Kwa chochote unachokiona kwamba ni kazi ya Ibilisi kwenye maisha yako, ukipata muda wa kutosha, hebu kaa ujifungie ucheke. Yaani Kwa nini? Kwa sababu watakusumbua, watakutoa kwenye uwepo. Cheka, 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 cheka mpaka yani cheka, cheka. Wakuuliza unacheka, unasema namcheka Ibilisi. Sasa unacheka nini? Unasema furaha yangu ni kwamba Kristo amemfanya Ibilisi hakuna ujanja au mbinu au uwezo anaoweza kuwa nao juu ya maisha yako. Nimetukuzwa. Na ukishajua hivyo ndipo utakapoona Ibilisi kawasha moto, unasema nakufuata humo humo kwenye moto. Nakufuata humo humo. Wewe sio mtu wa kurudi nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni mtu ambaye umekuwa fashion, umetengenezwa. Kazi ya msalaba ndio iliyokutengeneza kwa fulani. Na kazi ya msalaba ilishakamilika. Na kwa sababu hiyo hakuna anayeweza kubatilisha kusudi la Mungu juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna hata mmoja. Kwa tunapokwenda kushiriki meza ya Bwana. Sasa wengine mmenufaika kwa maslahi ya wale waliobatizwa jana. Ni fursa kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Ni fursa kwako kwamba tunaposhiriki meza ya Bwana lazima ujue kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yako. Na kama kuna tabia ndani yako ambayo imekuwa ikikusongeleza na kukuvuta kwenye uovu, lazima uiambie kwamba bye bye. Na kama kuna lugha ndani yako inayokuambia kwamba wewe utapona, lazima ufe, lazima utangaze kwamba kwa mauti ya Kristo mimi nimekuwa hai. Hakuna mtu anayekufa mara mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna maradhi, kama kuna kesi, Yesu Kristo ndiye aliyelipa deni letu. Ndiye mwenye kujibu hoja. Biblia inasema kwamba tunaye advocate. Ukisoma Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21, no, wa 20, anasema, ukisoma Biblia ya Kiingereza inamuita Yesu kuwa ni advocate, wakili. Unajua wakili ndio anayesimama badala yako, eh? Ukisoma Warumi 8:34 inamtaja Yesu kuwa mwombezi wetu. Yeye ndiye ambaye amesimama mbele za Baba ili kujibu hoja zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa katika hali yoyote ambayo adui amekuwa akikutesa nayo, ona kabisa kwamba unatoka. Kwa hiyo unashangilia kuachiliwa kwako, unashangilia kufunguliwa kwako, wakati huo unashangilia anguko la nani? La Ibilisi. Unamtukuza Kristo kwa kile alichofanya. Ibilisi amefanyaje? Ameharibiwa. Yaani unapokuwa na kunywa, ona kama Ibilisi ni kama panya ambao umemkanyaga shingoni kwa kiatu kirefu kile wanavaa wanawake, kile nani mchuchumio, ile kisigino unajua kile kisigino kuna chuma kule, umeweka kwenye shingo ya panya hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Ibilisi ameharibiwa. Natangaza Ibilisi amefanyaje? Ameharibiwa kwa kazi ya msalaba. Na kama ameharibiwa, umewekwa huru na kuachiliwa kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao wakiwa waaminifu katika hili zoezi, utakuta hata faida yako kwenye kazi yako imebadilika. Utakuta hata unapo